Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwani, leo tutakumbushana juu ya siku ya Ashura. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na funga ya siku ya Ashura katika hadithi ambayo kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu qala, amesema afdalu siyami baada ya Ramadhana shahrullahu Muharram, bora ya funga baada ya funga ya mwezi wa Ramadhan ni funga inayofungwa ndani ya mwezi wa Muharram. Wa afdalu salati baada alfaridha as-salatu al-layl, na bora ya swala baada ya swala ya faradhi ni swala ya usiku. Anasema katika hadithi nyingine ambayo imepokewa na Ibn Abbas, Allah awaridhie, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam swama yauma Ashura, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga siku ya Ashura, wa amara bisiyamihi, na kaamrisha watu wafunge. Katika hadithi nyingine anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kutoka kwa Abi Qatada radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam suila an siyami yaumi Ashura, ameulizwa kuhusiana na funga ya siku ya Ashura, faqala yukaffiru sanata almadhiya, kwamba siku hii, funga ya siku hii inafuta madhambi ya mwaka uliopita. Katika hadithi nyingine ambayo amepokea Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la in baqitu ila qabil la asumanna tasi'a, laiti nitabaki mpaka mwaka unaokuja basi nitafunga tisa. Fihi istihbabu siyamu tasuai ma Ashura, ndani yake inapatikana kule kupendeza saumu ya siku ya tisa pamoja na siku ya Ashura. Mukhalifatu li ahlul kitabi, ili kwenda tofauti na watu wa kitabu, liannahum kanu yasumuna liyaumul ashir faqat, kwani hao watu wa kitabu Mayahudi hao walikuwa wakifunga siku ya 10 peke yake. Wayaquluna innahu yaumu naja Allahu fihi bani Israil. Dada Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwauliza kwa nini mnafunga siku hii, alisema kwamba ndio siku ambayo Allah aliwaokoa Bani Israil min Firaun wa qaumihi, kutokana na Firaun na watu wake. Faqala Nabii sallallahu alaihi wasallam nahnu ahaqqu bi Musa, Mtume akasema sisi tuna haki zaidi kwa Musa. Faswamahu wa amara an-nasu bisiyamihi, akafunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akawaamrisha watu wafunge. Waqala, na akasema khalifu lyahud, nendeni kinyume na Mayahudi. Sumu yauman, fungeni siku moja, kablahu, kabla yake, au yauman baadahu, au siku moja baada yake. Yani funga siku ya 9 na ya 10, au funga ya 10 na 11. Siku lengwa ni siku ya 10, lakini ili kukhitalifiana nao hawa Mayahudi, basi funga kabla ya siku ya 10 na ya 10 yenyewe, au funga ya 10 yenyewe pamoja na ya 11, ili twende tofauti nao.
Hii ni Abuu Yasir TV, ujue Uislamu.